Na daktari.
Na nani?
Daktari. Daktari namna gani?
Mtulipe pesa yetu kwanza ndio tuite.
Daktari tafadhali, ona vile wagonjwa wanaumia daktari tafadhali.
Hata sisi tunaumia.
Ni nini kwanza umeshika daktari?
Tunaumia sote.
Hebu tuone. Shika.
Soma hapo.
Why between my salary? Tafadhali daktari, hebu angalia, huu ni mgonjwa amegonjeka. Sasa tutamtibu aje? Daktari, tafadhali rudini hospitali mtibu wagonjwa.
Hospitali zimefungwa. Shauri yenu. Sasa turudini hospitali na tulipwi.
Sasa mimi nitafanyaje bibi yangu? Hebu angalia bibi yangu vile anakaa. Mimi nitamfanyaje?
Ah, mpeleke kwa serikali atibiwe huko.
Wewe mtibu bwana, wewe mtibu wewe. Bwana mtibu bwana. Sasa tulaumu madaktari ama tulaumu serikali?
Laumu serikali.
Hapana, wewe tibu bibi yangu basi.
Ah,
Haya, basi uko na dawa gani ile mnaendanga nazo nyumbani utusaidie?
labda dawa ya mapenzi.
Wa dawa mapenzi?
Eh, utafika bei.
Bwana, we unatibiwa mapenzi?
Mimi naumwa na tumbo.
Si waje tutibiwe mapenzi. Unajua mapenzi yetu iko chini.
Ah.
Waje tutibiwe dawa ya mapenzi.
Mtafika bei.
Bei ni ngapi ya mapenzi?
30K pekee.
30K.
Ingekuwa government inatulipa pesa yetu ningekucharge 5 salt, lakini hatulipi.
Babe, utakuwa poa.
30K.
Sawa, babe, hakuna dawa. Sasa hapa ni dawa ya mapenzi. Wewe daktari bwana. Daktari tafadhali, daktari bwana.
Yeah, mbeba bibi yako, beba bibi yako.
Daktari bwana, si utibu dawa huu mtu bwana.
Yeah. Sasa ni mtibu hapa, tuendeni kwa nyumba.
Sasa tunaendaje kwa nyumba daktari? Mwache mchezo.
Bebe mbebe venye mlikuja.
Alafu sasa wewe daktari, wacha nikuulize hii ni shida gani? Sasa mkirudi kwa hospitali na mngojee government iwasaidie mambo.
Hospitali hatuendi, hatuendi.
Sasa ona vile watu wanaumia. Ona vile watu wanaumia.
Ah.
Si mngojee tu salary tu nini serikali itatengeneza mambo.
Mbebe tuende kwa nyumba. Mbebe tuende kwa nyumba.
Sasa siku hizi mnatibia kwa nyumba.
Si ndio? Mbebe tuende kwa nyumba.
Babe. Sasa itabidi.